J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Bado tunaendelea na maoni ya soka ya wachambuzi kutoka hapa nyumbani, wachambuzi ambao wana wafuasi wengi kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, hususan katika peji ya Instagram. Sasa hapa niko na maoni ya mchambuzi kutoka TBC FM lakini pia na Bongo FM, anaitwa Nazareth Upete, kile ambacho amekiona katika mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Azam FC, ambapo tunashuhudia Young Africans akipoteza bao 1-0, mechi yake ya kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu kupoteza, lakini pia katika mechi 18 hii ndio mechi yake ya kwanza Young Africans kupoteza. Nazareth Upete nini ambacho amekiandika na kusomea hivi sasa, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV. Sullivan Provost Schools wanatupa udhamini mkubwa sana. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Nazareth Upete kupitia page yake ya Instagram ameandika kwamba it's okay. Mechi nzuri yenye ladha halisi ya dabi. Binafsi napenda sana mechi ambazo timu mbili zinakuwa na mipango tofauti kabisa kimtazamo na kiutekelezaji kimbinu, na baada ya kadi nyekundu kila timu ilichagua maisha yake. Young Sports Club walianza vyema mechi yao kwa kushambulia mara kadhaa kwa pasi nzuri sana za Clatous Chota Chama na Aziz Ki. Wangetamani kuwa na Dube kwenye ubora wake zaidi. Redi kwenye dakika 10 hivi iliwasumbua, ila baadaye walitulia na kucheza mpira wao. Azam FC wanaingia taratibu kwenye mbinu za Rashid, tabia fulani ya timu za Afrika ya Kaskazini, na kila sekunde na maana kubwa juu ya kubeba matukio na kushinda vyema kila mpira. Utamwambia nini mtu kuhusu Adolf Bitegeko kwenye mechi hii? Kila pasi yake ilikuwa na mamlaka, utashi wa maeneo, mahitaji yake na utekelezaji wake ulikuwa dhahabu tupu. Ndio man of the match kwangu katika mechi ya jana. Katika siku ngumu lakini bora kiuchezaji kwa Khalid Aucho ni pamoja na siku ya jana. Alikuwa kila kitu, alishajua wako pungufu, yeye akachagua kutuma mipira, yani delivery za kiwango cha juu mno, professional performance. Faisal Salum anajua sana mpira, swala la kuchezesha kwake ni rahisi sana mno, ananata na biti yake kichwani, mental calculation versus muscles reaction yake ni perfect. Kuhusu Kibabage nilishasema sana, ana room ya kujiimarisha kwenye uchaguzi wa muda tu wa kufanya tukio na wapi anapoupeleka, ana kigugumizi sana kuamua. James Akaminko anajua sana kupasia, hachoki kuweka pasi ya maana. Jamali inacheza kwa madaha kwa sababu linajua na linajua kama linajua. Djigui Diarra ni captain material. Leo tumemfaidi zaidi kwa sababu alikuja kuziba mkoba kama kawaida. Swala la kumtuliza Aucho asigombane na Saaduni, akimuonyesha muda na kuwakumbusha wenzie muda linampa credit. Jibril Sila kapiga kubaya kule, huwa afiki mtu kule wazee. Kabidua ya mwendo mtoroko perfect. Nazareth Upete anasema kwamba Lusajo ni mtu, Max Nzengeli mtu sana, kitu muda. Waoka vitafunwa wameoka rekodi, vunja clean sheet, vunja unbeaten, vunja mpaka CCTV za mchana. Sema Sila hafai hata kwa kulumangia. Wassalam. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Nazareth Upete kwa kile ambacho amekiona katika mchezo wa jana Azam FC dhidi ya Young Africans, au tunasema Young Africans dhidi ya Azam FC kwa sababu Young Africans kikanuni alikuwa nyumbani, Azam yuko ugenini, lakini tunasema mgeni mwenyeji kwa sababu ni uwanja wake wa nyumbani kabisa. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Nazareth Upete kupitia ukurasa wake wa Instagram? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Schools, shule ya wasichana na wavulana inayotangaza nafasi kwa msimu mpya wa masomo mwaka 2025. Wanatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, lakini wana weledi mkubwa sana walimu ambao wanafundisha kumwezesha mwanafunzi kupata matokeo mazuri au alama nzuri kwa kila kidato, hususan kidato cha 4. Kila mwaka wanafunzi wanapata alama nzuri ambazo zinawezesha kujiunga na kidato cha 5. Tembelea Instagram page yao @SullivanProvostSchools, lakini pia wana page mpya @SullivanProvost_schools. Website yao ni www.sullivanprovost.ac.tz.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.